Tunapojadili mada hatupangi kushindwa, tunashindwa kupanga. Wewe Mungu wetu ni Mungu wa kupanga, si Mungu anayetawaliwa na matukio. Ulipanga mtoto wako atakapozaliwa Bwana wetu Yesu Kristo, na wakawa na hesabu imbakia miaka kadhaa kuzaliwa. Inaonyesha wewe ni Mungu wetu, Mungu wa kupanga. Utusaidie katika maisha yetu, tuwe watu wa kupanga na kutekeleza mipango. Shughuli yoyote inahitaji kupanga, kazi yoyote inahitaji kupanga. Na siku ya leo tumeipangilia, tumeilalia na kuiamkia. Tunaomba umtume Roho Mtakatifu atuangazie akili zetu na mawazo yetu, awe katika kuongea kwetu na kusikiliza kwetu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tusikilize somo linalotuongoza kutoka katika Injili ilivyoandikwa na Luka sura ya 14 mstari wa 28. Luka sura ya 24 ya 14 mstari wa 28. Ni nani kati yenu ambaye kama anataka kujenga atakaa kwanza na kufanya makisio ya gharama, aone kama ana fedha za kutosha kukamilisha ujenzi? Kwa maana ikiwa atajenga msingi alafu ashindwe kuendelea, wote watakaouona watamcheka wakisema, mtu huyu alianza kujenga lakini ameshindwa kumaliza. Neno la Bwana. Naomba tukae, tuketi. Wazo letu ni hatupangi kushindwa, tunashindwa kupanga. Hatupangi kushindwa, tunashindwa kupanga. Naomba turudie kwa sauti, hatupangi kushindwa, tunashindwa kupanga. Nyinyi mlioko hapa, kupanga sio shida yenu, ndio maana mmekuja leo hii. Mmepanga hii siku, mmeipangilia. Nilikuwa napita mitaani, nilikuwa naingia kwenye cyber cafe, nikaona gari limeandikwa maneno, kuna bango nyuma ya gari, mtaijua siku yangu leo, mtaijua jana yangu leo, mtaijua jana yangu. Yaani ni gari limeandikwa mtaijua jana yangu leo. Hiyo inaweza ikawa na maana mbili. Mtaijua jana yangu leo ni kwamba kinachoonekana leo kiliandaliwa jana, labda na lile gari alilolinunua ameliandaa. Inaweza ikawa na maana hiyo, mtaijua jana yangu leo. Kwa hiyo leo watu wanajua jana yako. Miaka hii, mwaka huu wanajua miaka yako iliyopita, jinsi ulivyojiandaa. Lakini inawezekana ikawa na maana nyingine kwamba mtaijua jana yangu leo, unapofanikiwa watu wanakuchokonoa. Wanasema kama haumjui babu yako, jaribu kugombea cheo chochote, utaambiwa na kosa alilolifanya babu yako. Sasa naposema leo mtaijua jana yangu, inaweza ikamaanisha na hiyo, lakini mimi napenda upande ule kwamba leo inaonyesha mengi ya yaliyopita. Sheikh Rashid aliyezaliwa mwaka 1910, muasisi wa bandari na jiji kubwa hilo la Dubai, aliwahi kuulizwa, unatabirije wakati ujao wa nchi yako? Alisema hivi, babu yake alitumia ngamia, baba yake alitumia ngamia, yeye anatumia Mercedes Benz, Mercedes. Lakini mtoto wake anatumia Land Rover na mjukuu wake atatumia Land Rover, lakini kitukuu atatumia tena ngamia. Wakamuuliza kwa nini? Akasema Nyakati ngumu huzaa watu wenye ubunifu na wabunifu na wavumilivu na wenye nguvu. Nyakati ngumu. Nao watu wabunifu na wenye nguvu huzaa nyakati rahisi na nyepesi, na nyakati rahisi na nyepesi huzaa watu dhaifu, na watu dhaifu huzaa nyakati ngumu. Akawa ametabiri yajayo. Alitaka kusema maendeleo walioyapiga ni kwa sababu ya nyakati ngumu, ni kwa sababu ya matatizo, ni kwa sababu ya shida, ni kwa sababu ya dhiki. Lakini huenda wajukuu bado wakafurahia furahia hiyo hali njema, lakini vitukuu huenda wakabweteka. Nyakati ngumu zinazaa wabunifu. Mimi nakuomba ukimaliza miaka 5 bila kupata shida yoyote na matatizo, muulize Mungu, hivi siku hizi unipendi? Kwa sababu nyakati ngumu na zenye shida zinazaa watu walio imara. Kuna methali huku Bukoba inasema, nyine njukafa, nyine njukafa, embeba zikuba enkuta. Yaani baba wa nyumba, kichwa cha nyumba anapoaga dunia, na panya wanapanda kuta. Kuna yule aliyetafuta mali akishaaga dunia, anaowaachia hawana uchungu nazo, wengine hawana ubunifu na mali inapotea. Ndizo hizo nyakati ngumu zinazaa watu wenye nguvu na watu wabunifu. Lakini hao hao nyakati ngumu zinaweza au wanazaa nyakati rahisi na nyepesi, baadaye wanazaliwa watu dhaifu na inakuwa shida tena. Aliyekuwa anaendesha Land Rover anarudi kwenye ngamia. Ndivyo Sheikh Rashid alivyotabiri. Na ndipo hapa nasema tunahitaji katika maisha kupanga. Tunahitaji katika maisha kupanga, na hatupangi kushindwa, tunashindwa kupanga. Siku hizi tunapata tatizo kanisani inapokuja kuchagua jina la mtoto kubatizwa. Unakuta wamekuletea jina tayari, anasema padri, hili ndilo jina lililo kwenye cheti cha kliniki. Alipojifungua mama, walimwambia tupe jina la mtoto, na anatoa jina. Mkiliangalia sisi Wakatoliki tunapenda jina liwe la mtakatifu. Baadaye unaliangalia jina hilo unaona sio la mtakatifu. Kumchagulia jina lingine anasema hapana, hili ndilo liko kwenye kliniki. Mwingine anasema hili ndilo tayari wameandika shule ya msingi. Lakini ingawa methali inasema usikate kanzu kabla mtoto hajazaliwa, kupanga ni kukata kanzu kabla mtoto hajazaliwa. Si wakina mama kuna vitu wanaviandaa ili wajifungue? Si kuna vitu wanaviandaa? Kwa mfano wanaandaa nini? Naomba tutaje haraka haraka wanavyojiandaa kabla ya kujifungua. Wanaandaa vitenge wanaviandaa. Gloves, ma baby show inaandaliwa. Baby show inaandaliwa, vitenge vinaandaliwa, kanga zinaandaliwa, lakini nini, hata nguo za mtoto zinaandaliwa. Je, jina linaandaliwa? Jina linasahaulika. Kwa hiyo ni wachache. Kuna wale ambao wameshapiga hatua wanaweza kugundua kwamba aliyemo ni mvulana ama msichana. Kwa hiyo kama hujui, wewe andaa majina mawili. Labda wewe unaitwa Valerius, akizaliwa msichana aitwe Vanessa au Venosa au Vivian. Unaandaa. Na akizaliwa mvulana aitwe Venant, kama wewe ni V.
Sasa hivyo vinatuepusha mahangaiko. Hilo jina ulilolileta shida gani limeshaandikwa na hatupangi kushindwa, tunapanga. Hatupangi kushindwa, Tunashindwa kupanga. Na ndiyo inatokea, unaona mtoto ameanza darasa la kwanza, la pili, la tatu, na unajua akifika darasa la saba ataingia kidato cha kwanza. Inahitaji maandalizi. Je, umepanga? Na nishawahi kuambia wengine, kuna mwanaume ambaye aliona mke wake amepata mimba, lakini yeye apangi chochote. Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, ujauzito unaongezeka, mwezi wa tano, sita, basi hata tumbo la uzazi linaanza kuonekana, inaanza kuonekana tumbo la uzazi. Mwezi wa saba, wa nane, hata kukaa ni tatizo, lazima atazame vizuri atakapoketi. Wa nane, wa tisa anajifungua. Mwanaume anazunguka kwa majirani, anasema jamani, nisaidie kilo moja, mke wangu amezaa ghafla na tumbo lilikuwa linaongezeka. Hakuna cha ghafla. Naomba turudie, hakuna cha ghafla. Turudie, hatupangi kushindwa, tunashindwa kupanga. Kupanga ni kuvuka daraja kabla hujalifikia. Kupanga ni kumaliza mwaka kabla hujauanza. Kupanga ni kumaliza mwezi kabla hujauanza. Kupanga ni kumaliza wiki kabla hujaianza. Kupanga ni kuchimba kisima kabla ya kuwa na kiu. Kupanga ni kuhesabu mayai kabla ya kutagwa. Kupanga ni kulima mazao ya chakula kabla ya baa la njaa. Kupanga ni kuzuia jambo baya kabla ya kutokea. Na njia nzuri ya kupanga ni kutabiri wakati ujao. Kutabiri wakati ujao. Hatupangi kushindwa, tunashindwa kupanga. Na Mungu anawatafuta watu waliojiandaa katika maisha. Na ndio maana hata Yesu alipokuwa anatafuta mitume alikuta wanaosha nyavu zao. Na ndio maana katika kamusi ya Kiswahili neno kazi linatangulia neno mafanikio. Neno kazi linatangulia neno mafanikio. Ni afadhali hata umalize masaa 5 unanoa shoka, unanoa shoka kuliko anza kukata mti kabla ya kunoa shoka masaa 5. Lazima kujiandaa. Nuhu alipoingia kwenye safina aliandaa safina na mvua ilikuwa inyeshi. Alipoanza kuandaa safina Nuhu, mvua ilikuwa inyeshi. Aliandaa kabla. Maisha yanahitaji maandalizi na kupanga. Kupanga ni kupania. Kupanga ni kunuia. Mpango dira ni utaratibu wa kina au mapendekezo yanayoonyesha namna kitu fulani kinavyotarajiwa kufanyika. Na ndiyo maana Mungu alimchagua Daudi. Daudi alikuwa ni mtoto ambaye hapendwi nyumbani. Mrs. akupenda Daudi akae nyumbani kwa sababu ni katoto kalikopatikana kwa njia ambazo si za kawaida. Kwa hiyo kalikuwa kanakaa mbali ili Mrs. asija kakasirika. Na Daudi akawa anafanya mazoezi ya kutupa mawe. Anapotunza kondoo na kufuga anafanya mazoezi ya kutupa mawe. Na Mungu alipotaka mtu wa kupigana na Goliati akamchagua mtu aliyejiandaa. Bahati umwendea aliyejiandaa. Naomba tuseme bahati umwendea aliyejiandaa. Yaani ukifanikiwa watu wengine watasema ni bahati, lakini bahati umwendea yule aliyejiandaa. Na Mungu akamchagua Daudi, yule ambaye alikuwa anaonekana apendwi katika familia kwa sababu tu alikuwa amejiandaa. Kutojiandaa ni kujiandaa kushindwa. Kuna mtoto walimuuliza, wastani wako mwezi wa sita ukoje? Akasema, baba, marks zangu ziko below C level. Sema zina unyevunyevu ziko below C level. Hata kumaanisha ziko below.
Hakujiandaa. Kuna mwingine mtoto ameingia kwenye mtihani, alikuwa amenunua mtihani mara fulani. Baada ya kuingia kwenye mtihani na kusoma maswali akagonga. Akasema samani. Sema una swali gani? Sema mtihani sio mwenyewe. Sasa mtihani sio mwenyewe. Wewe ulitaka namna gani? Ulishauona nini? Hayo ni kwa sababu ameshindwa kujiandaa. Mtoto mwingine baba yake akamuuliza hesabu utapata ngapi? Akasema nitapata 5 kwa 100. Sasa kwa nini 5 isiwe 60 isiwe 90? Akasema mwalimu ametuambia kwamba atakayekuwa na karatasi yenye usafi kabla sijasaisha max 5. Akasema mimi nimeamua kuikusanya ilivyo nisichafue. Sijaandika chochote. Alikuwa hajajipanga. Hatupangi kushindwa, tunashindwa kupanga. Kupanga ni kumaliza mwaka kabla hujauanza. Unaishusha kesho katika leo. Na kupanga kunahitaji nyuso tatu. Wagiriki walikuwa na muungu wanamuita Janus. Janus alikuwa ni muungu wa wakati. Walichora sanamu yake ina uso mbele na uso nyuma, na ndipo tunapata neno Januari. Januari inatokana na muungu Janus. Januari unatazama ya nyuma, unatazama na ya mbele. Unatazama ya nyuma, unatazama ya mbele. Lakini jicho la tatu lazima utazame na ya leo. Jana unazikua sasa makaburi, lakini leo unatazama yaliyoko uso wa dunia. Kesho unatazama yaliyoko mawinguni. Kwa watoto, wakati unatembea taratibu. Wakati unatembea taratibu kwa watoto, wakati unatembea taratibu. Kwa vijana, ujana ni moshi, wakati unakimbia. Kwa wazee, wakati unapaa. Kwa watoto, wakati unatembea taratibu, mtoto anapenda kukua. Hata ukimuuliza una miaka mingapi, anaongeza miaka mitatu mingine ili kuonesha kwamba amekua. Yaani anaona wakati hauendi na anataka kukua. Kwa vijana, wakati unakimbia, yani 20, 25, nitaoa tu 30, no nitaoa 35, 40. Wakati umeenda, wakati umekimbia. Lakini kwa wazee wakati unapaa, unapaa. Yani lazima na maintain, anataka kurudi nyuma kidogo. Anataka kurudi nyuma kidogo, lakini wakati umeenda anataka kurudi nyuma. Kuna hata na bwana mmoja alikuwa anatembea na fimbo. Aliposikia wanawake wanaongea akaitupa fimbo pembeni akajinyosha. Wasije wakajua amezeeka. Kawaza, vipi babu, babu, mbona utembei na fimbo? Sasa babu wapi? Mimi ningekuwa nimezaa mjukuu kama wewe. Acha utani bwana, babu wapi? Unapozeeka wakati unapaa. Bukoba tuna methali inasema ebye enjwalia bili mwaishoke, sivyo? Vile unavyovira wakati una mvi uliviandaa wakati una nywele nyeusi. Lakini mvi nyingine si za umri, nyingine ni za pesa, nyingine ni za busara, nyingine ni za sivyo? Lakini kwa watoto wakati unatembea, kwa vijana wakati unakimbia, kwa wazee wakati unafanya nini? Unapaa, unapaa. Lakini nilivyowahi kuambia, uzee ni namba. Naomba turudie, uzee ni namba. Uzee ni namba. Sasa yule mzee nilikuwa nawaambia, ile fimbo aliiacha pale kusudi aende anatembea aonekane ni kijana. Na mvua, palikuwa na dalili za mvua, pakatokea radi ikampiga akafa ghafla. Alipoenda mbinguni akamuuliza Mungu, mbona umeniita kabla ya siku zangu?
Kesho ni ya watu wanaojiandalia kesho. Tunaishi chini ya mbingu ile ile, lakini tuna mitazamo tofauti. Mtu asiyepanga ya mbeleni atakuta matatizo mlangoni. Mtu asiyepanga ya mbeleni atakuta matatizo mlangoni, kwa sababu hao watoto wako usipowasaidia katika maisha kujijenga, ukawekea msingi, utasomesha wajukuu na vitukuu. Ulimsaidia mtoto wako, utakuta na wajukuu wanakuja kukuomba msaada, ambapo unategemea hawa watoto wangesaidia watoto wao, lakini unakuta wajukuu hawana karo. Unatoa karo. Matatizo unayakuta mlangoni. Kwa hiyo lazima kujiandalia ya kesho, lazima kupanga. Anzia wengine wanapoishia. Namna ya kupanga, anzia wengine wanapoishia. Michael Jackson alikuwa anatembea mitaani, akakuta watoto wa mitaani wanacheza mchezo ngoma mziki wanaoitwa backslide. Sijui vijana mnaofahamu backslide. Yaani wanacheza wanarudi kinyume nyume. Mimi sio mchezaji mzuri. Wanacheza wanarudi kinyume. Michael Jackson akachukua huo mziki akauboresha, akauita ni mziki wa mwendo wa mwezini, moonwalk, moonwalk. Sijui unaufahamu. Anaona wewe mguu umeumia, ungetuchezea kidogo. Akauboresha, akautoa mitaani, akauweka jukwaani, ikatoka kitu kimeenda shule. Lakini watoto waliishia hapo, ni mchezo wa mitaani. Yeye akauchukua, akaufanyia marekebisho, akapaa nao jukwaani, wakamshangilia Michael Jackson amekuja na kitu kipya. Anzia wengine wanapoishia. Nina rafiki yangu Kenya anaitwa Bwana Patrick Mwai. Baba yake alikuwa ni fundi seremala, na yeye akaenda shule za ufundi akajifunza ufundi seremala, lakini akatafuta mashini na hizi simu wengine wameanzia wengine walipoishia. Yaani zamani hatukuwa na simu za laini mbili Lakini jamaa akaja na wazo, kwani tusiwe na laini mbili tuwe na moja? Hii ni teaching aid. Akaja Mnigeria mmoja akatoa wazo Tekno, kwa nini siweke lines mbili? Akaliuza huko China. Sasa tuna simu zenye laini mbili. Lakini wengine wakasema, kwa nini laini mbili? Kwa nini laini moja isipige mitandao mingine? Mwingine, yani simu imeishaundwa, sasa wengine wanaanzia wengine walipoishia. Anzia wengine walipo ngoja ukaa naye. Anzia wengine walipoishia. Hiyo ni namna nyingine ya kupanga. Wayahudi wanapojenga nyumba, kuna sehemu hawaimalizi kabisa, kuonesha kwamba maisha ni unfinished business. Sasa inabidi wengine walipoishia, wengine waendeleze hapo hapo. Tuna mifano mingi ya watu mbalimbali ambao waliishia wengine walipo, ambao walianzia wengine walipoishia. Charles Babbage alikuwa ni Mwingereza, mwana mahesabu, injinia na mwanafalsafa. Aligundua injini ya uchambuzi mwaka 1887. Injini ilikuwa ni kitengo cha kujumulisha, udhibiti wa mtiririko na kumbukumbu iliyounganishwa. Ikawa ametengeneza kitu kama kompyuta kinamaliza chumba kizima. Steve Jobs akaleta mapinduzi katika kompyuta ndogo, akauisha picha, picha zikawa na uhai na kuweka mziki kwenye kompyuta.
Kilichobaki ni historia. Mnaifahamu kampuni ya Apple aliyeanzisha Steve Jobs, na baadaye wakamfukuza kwenye kampuni aliyoianzisha. Kwenda kule akafanya ugunduzi wa ajabu, ikabidi kampuni imchukue tena. Lakini unakuta na yeye alianzia wengine walipoishia. Aliyegundua sindano, wale mafundi cherehani wengine badala ya tundu kuwa juu wanaliweka chini. Unaanzia wengine walipoishia. Kwa hiyo katika maofisi, katika familia, anzia baba yake alipoishia. Nilikwambia yule rafiki yangu Patrick, nilikuwa naelezea rafiki yangu Patrick, alikuwa ni fundi seremala, Patrick Mwai. Yeye akaenda katika shule ya ufundi akajifunza ufundi seremala, lakini akapiga hatua baba yake alipoishia, akanunua mashini, akutumia tena zile randa, akatumia mashini kuranda mbao, akaanza kutengeneza viboksi vya kubebea maua kwenda Ulaya. Ninapozungumza anaajiri watu zaidi ya 800. Yaani akapyaisha kazi ya baba. Pengine watoto wengine wanawashangaza, baba anakuwa ana duka labda vifaa vya ujenzi. Mtoto anatoka shule yuko maliza form 4, labda anakuja likizo, yuko form 3 anakuja likizo, hawezi kwenda kumsaidia baba kuuza vitu. Unakuta mama ni mkulima, analima bustani, anauza mboga. Mtoto akija likizo hataki kushika udongo mpaka kukutana na udongo atakapowekwa kaburini. Nina mfano wa baba mmoja, sitaki kumtaja jina, hapa Bukoba. Yeye anafanya kazi sokoni, anauza maharagwe, anauza unga, anauza nini. Baba Mkristo mzuri sana. Wakati mmoja nilimkuta kijana wake anamsaidia, yuko likizo, ni mwalimu mkuu wa shule, anamsaidia baba kuuza vitu. Nikakutana naye kijana mmoja, kijana wake anasoma seminari, anasoma kuwa padri, yuko likizo, anamsaidia baba yake kuuza. Nikakutana na mseminari mmoja pale Kagondo, yuko likizo, mama yake amelima njugu na yule ni kijana wa kiume. Nikakuta anatengeneza njugu za mama shambani kule, kijana yani anamsaidia mama kutengeneza njugu, kwa sababu hizo njugu ndo kunapatikana school fees. Lakini watoto wengine anafikiri mzazi ni mfadhili. Anamwogopa mwalimu kuliko mzazi. Mzazi anaona kama ni mfadhili ataleta tu, lakini aweza akashiriki hivyo. Washirikishe watoto wenu, hata msipokuwa na nguvu, waendeleze hizo kazi zenu pale mlipoishia, waanzie hapo. Lakini watoto wengine hawezi kufanya kuiga kile unachofanya, kujifunza. Hata mtoto wa kiume ajifunza hata kupika. Tuna padri mmoja alienda kufundisha Switzerland, ni profesa kule. Uwezi ukamwajiri mtumishi wa ndani, analipwa viwango vya juu na amesomea hayo mambo, akawa anajipikia. Sasa asingejifunza labda kwa mama yake ajifunze. Mwingine unakuta msichana anachumbiwa, ana kodi. Kuna msichana alikuwa anachumbiwa, kijana yule anayemchumbia akaleta, ana wazungu rafiki zake wakamemtembelea, akamwita mchumba, nisaidie kuandaa vitu. Akawaita watumishi wa nyumbani wa kwa baba yake, wakaanza kuandaa vitu. Walipomaliza akawafukuza, nenda. Mume wake akaja na wageni, akasema hii sijawahi kuona, kumbe ndo unatengeneza hivi, mtaalamu wa namna hii. Ayaya, ngoja aingie ndani. Kivumbi, kumbe hata hajui. Naona leo tule nje tutoke. Sasa mtatoka mpaka lini? Bahati nzuri sasa vitu lazima kujiandaa pale wanapoishia, anzia hapo wanapoishia. Tuna mifano mingi katika maisha ambapo watu walianzia wengine walipoishia. James Finlay ambaye alizaliwa mwaka 1756 na kuaga dunia mwaka 1828, Anajulikana kama mjenzi, msanii na mchoraji wa madaraja, daraja angiko, lile madaraja yanayoning'inia kama daraja la Kigamboni. Ingawa hakuna daraja angika ambalo limedumu hata leo aliyoyatengeneza, lakini Thomas Telford alianzia alipoishia James Finlay, na daraja angiko lilijengwa na Thomas Telford la kukamilika mwaka 1826 kule Wales. Daraja la Kigamboni lina urefu wa mita 680. Ni daraja angiko refu Afrika Mashariki. Lakini angefuka James Finlay angeshangaa uzuri wa madaraja yaliyoko duniani. Lakini alikuwa mtu wa kwanza kuleta mawazo ya kujenga daraja linaloning'inia, lakini wengine wakaanzia hapo. Kama mzazi ameanzisha gazeti, kwa nini mtoto asianzishe jarida au kiwanda cha kuchapisha vitabu? Kama mzazi amekuwa akilima kahawa kwenye shamba dogo, anzisha shamba kubwa. Kama mzazi ana kioski, anzisha kioski kikubwa, duka kubwa. Anzia wengine wanapoishia. Ningeomba tujiulize swali, kama sio sisi ni nani? Naomba tujiulize, kama sio sisi ni nani? Tujiulize kwa sauti kubwa, kama sio sisi ni nani? Tujiulize, kama sio sisi ni nani? Waisraeli wana methali inasema, kama sio sasa ni lini? Kama sio sisi ni nani? Hizi benchi mnazozikalia, mnavyojua, hizi zingine zimetengenezwa na nyinyi, lakini hao vijana na watoto hawa zilitengenezwa na watu wengine ambao wameisha aga dunia, walizichangia. Kanisa tulipo, ili kanisa alianza kulijenga yuko amelala nyuma, Kardinali Lauriani Rugambwa alijenga yeye, na sisi tunafaidi. Aliye likarabati amelala pale nyuma, Askofu Nestori Timanywa, lakini bado tunalifaidi. Kama sio sisi ni nani? Nilikutana na mzee mmoja na miaka 80, alikuwa anapanda miti ya miembe. Nikamuuliza, babu, vipi unapanda miti ya miembe? Nikawaleganekia. Akasema, KAMUGISHA nao gira matani. Yani una utani. Nimwambia waleganekia, yani unatega maji na mvua inaishaishaisha. Akasema, father, miaka yote nimekuwa nikila maembe kwa watu waliopanda miembe miaka iliyopita. Mimi najua haya maembe sitayala, lakini ni kwa kizazi kijacho. Kama sio sisi ni nani? Naomba muulize jirani yako, kama sio sisi ni nani? Lazima tuwafikirie wengine. Tunasoma vitabu vilivyoandikwa na watu wengine, tunakaa kwenye majengo yaliyojengwa na watu wengine, tunakaa kwenye makanisa yaliyojengwa na watu wengine. Sasa unafanya nini kwa ajili ya wengine? Unafanya nini kwa ajili ya wengine? Tuna mfano wa Henry Ford. Henry Ford alivumbua magari ya T, model ya T, model ya T, Henry Ford. Huku Bukoba tulikuwa tunaita magari ya Bedford. Henry Ford alipovumbua hayo magari, walikuwa na magari yanayoendeshwa na farasi. Kwa hiyo waliajiri watu wa kufagia barabara na kutoa mbolea na kutoa samadi. Lakini yeye alipovumbua hayo magari mwaka 1908, mwaka 1914 alitengeneza magari 250,000. Na wale watu wakakwama waliokuwa wanafagia mbolea, lakini akaleta kitu. Wale walikuwa wameishia pale magari ya farasi, yeye akaleta magari ya Bedford. Sasa kama sio sisi ni nani? Yeye alisema vikwazo ni mambo yanayoogofya, unayaona unapotoa macho yako kwenye malengo yako. Na yeye ni kama usitazame dhoruba, tazama malengo. Usitazame viunzi, tazama malengo. Katika maisha yeye alisema vikwazo ni kitu kinachoogofya, lakini yeye ni kama ameruka viunzi, ameruka vikwazo. Sijui kama mlishawahi kuona mbwa anakula chakula. Ukimwekea chakula mbwa hapa, ukumwambia acha, usile, atazami chakula, anakutazama wewe.
Kwa sababu kishawishi ni kikubwa mno. Anakutazama machoni, atazami chakula. Na ndio katika maisha usitazame dhoruba. Usitazame dhoruba, tazama malengo yako, mtazame Yesu, mtazame Mungu. Ukitazama dhoruba na matatizo na shida, mambo yaendi, mambo yaendi. Usitazame dhoruba. Petro alipomuona Yesu anatembea juu ya maji, akasema, Bwana na mimi nisaidie nitembee. Yesu akasema njoo, NJ ho ho, njoo. Petro akatazama mawimbi, akatazama dhoruba, akaanza kuzama. Akasema, Bwana nisaidie. Usitoe macho kwa Yesu, usitoe macho kwa lengo, usitoe macho kwa ndoto zako, usitoe macho hapo. Kutazama dhoruba nini, maneno ya watu, upige hatua. Na hiyo ametushauri Henry Ford, huyu aliyevumbua, kama sio sisi ni nani? Naomba tuseme kwa sauti, kama sio sasa ni lini? Kama sio sasa ni lini? Yaani kuna watu waga wanairisha. Kuna na mbwa alilala msibani na kwenye moto alikuwa ametengeneza moto, baadaye akapata ubaridi saa 10 akaanza kujinyosha nyosha kwa shida, akasema kesho nitajenga, kesho nitajenga. Alipoamka asubuhi kumekucha, akainyosha vizuri, hamna baridi tena. Akaanza kusema, waliolala ndani ya nyumba na mimi niliyolala nje, ngoma draw. Ngoma draw. Na mbwa akujenga hadi leo. Kuna watu wengine watasema nitafanya, nitafanya, nyenkia mkyo, kesho nitafanya. Siku zinapita na hakuna kinachofanyika na umri unaenda. Kuna vitu unaweza ukavifanya vizuri ukiwa kijana, ukiwa na nguvu, hata usipokuwa na kijana, ukiwa na nguvu. Kwa hiyo linalowezekana ulifanye. Kama sio sasa ni lini? Naomba turudie, kama sio sasa ni lini? Sasa unaona, tunasoma waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 6 mstari wa 2. Sasa ndio wakati wa neema. Paulo anasema sasa ndio wakati wa neema. Waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto. Sasa ni baraka, sasa ni neema, sasa ni heri, sasa ni fanaka, sasa ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Nafasi ya kujaribu tena inaitwa sasa. Sasa iwe ndefu au fupi ni muda. Sasa ni fursa. Ni kama fimbo, iwe ndefu au fupi ni fimbo. Mtu awe mrefu au mfupi ni mtu. Sasa ni fursa. Sasa ni wakati uliopo. Kama sio sasa ni lini? Unataka kuwa na elimu ya juu, kama sio sasa ni lini? Unataka kuoa, kama sio sasa ni lini? Unataka kujenga, kama sio sasa ni lini? Unataka kununua pikipiki, kama sio sasa ni lini? Unataka kununua gari, kama sio sasa ni lini? Unataka elimu ya juu masters, kama sio sasa ni lini? Unataka diploma, kama sio sasa ni lini? Hii airisha airisha, kusitasita hakutafanya mlima uwe kichuguu. Kusitasita hakutafanya mlima. Linalowezekana ulifanya leo hii, kama sio sasa ni lini? Kuna kesi ilivutia watu masikio. Ni kesi ambayo mtu aliandika wosia kumrithisha shetani nyumba yake, shamba lake na kibanda chake. Hakimu akatoa hukumu: liache shamba liote magugu, udongo umomonyoke, acha nyumba iharibike na miti ya kibanda ioze. Kutofanya lolote ni kumrithisha shetani. Fanya kitu, fanya kitu. Maadui wetu ni hawa, ingekuwa, ningejua. Hao ndio maadui wetu. Ingekuwa, ningekuwa, kama. Hao ni maadui wetu. Ningejua ni majuto. Kujipanga ni sasa, ukarimu ni sasa, kuwekeza ni sasa, kujithamini ni sasa, kujiendeleza ni sasa, kuwa mtu wa watu ni sasa, kuwa na vipaumbele ni sasa, kuacha jina zuri ni sasa. Ukianza jambo zuri usiliache bila kukamilisha. Unajua kuna watu wanaanza jambo zuri hapa, utakuta mtu mwingine amejenga nyumba Imefikia hapa, amepata wazo lingine la kujenga jiko, anajenga jiko, anafikia hapa hajamaliza, anapata wazo la kujenga kioski, anajenga kidogo, anafikia hapa, yani anarukaruka. Ukianza wazo limalizie, fika mwisho wake, lione linafikia mwisho wake. Mkoranaya amara. Wahaya wana methali inasema mkoranaya na yamara. Ukianza wazo lifikishe mwisho, uone mwisho wake na limalizie. Ndivyo mambo yanaenda. Mkoranaya amara. Yesu Kristo ndio maana msalabani amesema yametimia, it is finished. Ukiua muda unaua fursa. Paulo wa Tarsus alisema katika Biblia, tumieni vizuri muda mlionao. Waefeso sura ya 5 mstari wa 16. Jifunze thamani ya dakika tatu. Jioni ya tarehe 15 Aprili mwaka 1912, meli kubwa sana itwayo Titanic ilizama na kuua watu 1500. Kisa ni kutothamini dakika tatu. Kadiri ya gazeti la Washington Post, nahodha alipigiwa simu. Dakika ya kwanza akuchukua simu, akaendelea na shughuli ndogo ndogo. Dakika ya pili akuchukua simu. Dakika muhimu ya tatu akuchukua simu. Alipochukua akaambiwa, rudisha meli nyuma, mbele kuna barafu tunagonga. Alikuwa amechelewa. Alikuwa amechelewa. Mlima wa barafu uligongwa na hiyo meli ukatengeneza tundu la futi 300, ambapo maji yalipenya na kuanza kuingia kwenye meli. Watu zaidi ya 1500 waliaga dunia. Na injinia aliyetengeneza meli hiyo alisema meli hii haiwezi ikazama, na alitamka kwa kujisifu, hata Mungu mwenyewe hawezi akaizamisha. Na meli ikazama, ikaua watu 1500. Ndio wametengeneza filamu ya Titanic. Nafikiri umeshaitazama. Lakini ni dakika tatu alizembea. Kwa hiyo ukiua muda unaua fursa na unajiua. Muda una mbawa za kupaa, utumie vizuri. William Shakespeare mshairi alisema, nilipoteza muda na sasa muda unanipoteza. Muda uliobaki kwa kila mmoja ni kama pesa iliyoko benki, hujui salio. Kama tungenunua kila dakika kwa 100,000, ungeitumiaje? Kama kila dakika ungekuwa unainunua kwa 100,000, yaani Mungu angetuuzia dakika moja 100,000, si ungeitumia to the maximum, ungeitumia vizuri sana. Lakini muda unapokuwa hivi, pengine hatuutumii vizuri sana. Useme hauna muda wa kutosha. Bill Gates ana masaa 24 kwa siku. Aliko Dangote ana masaa 24 kwa siku. Joe Biden ana masaa 24 kwa siku. Rais wetu kipenzi chetu Mama Samia ana masaa 24 kwa siku. Salim Awadhi Bakhresa ana masaa 24 kwa siku. Una masaa yale yale 24 aliyokuwa nayo Bwana Reginald Mengi aliyezaliwa mwaka 1943 na kuaga dunia mwaka 2019. Una masaa 24 aliyokuwa nayo Bwana Ari Mufuruki aliyezaliwa mwaka 59 na kuaga dunia mwaka 2019. Una masaa 24 aliyokuwa nayo Mama Teresa wa Calcutta aliyezaliwa mwaka 1910 na kuaga dunia mwaka 1997. Una masaa yale 24 aliyokuwa nayo Bwana Ruge Mutahaba aliyezaliwa mwaka 1970 na kuaga dunia mwaka 2019. Una masaa yale 24 aliyokuwa nayo Bwana Steven Charles Kanumba aliyezaliwa mwaka 1984 na kuaga dunia mwaka 2012. Katika maeneo yao na yenyewe waliyatumia vizuri hayo masaa 24. Ukiua muda unaua fursa. Kuna mambo manne ambayo yakienda yarudi. Neno lililotamkwa likienda lirudi. Mshale uliorushwa ukienda haurudi. Maisha yaliyopita yakienda hayarudi, na fursa iliyodharauliwa ikienda hairudi. Fursa yako kubwa ipo hapo ulipo.
Hapo ulipo ndo kuna fursa yako kubwa. Sijui uko Hamugembe, una kiduka umefungua, hapo ndo kuna fursa yako. Sijui upo hapa nani sokoni umefungua biashara yako, hapo ndo kuna fursa yako. Uko Mafumbo, hapo kuna fursa yako. Hapa Bukoba, hapo kuna fursa yako. Kila ulipo kuna fursa. Na mimi niko Minziro, kuna fursa pale ulipo. Pale ulipo kuna fursa. Mwingine akifikia Minziro anafikiria msitu. Wacha msitu gani? Wewe ukishaona nyaya za umeme zinaelekea Mara, hata kama zinapita msituni, jua huko kuna fursa. Nilipokuwa naelekea Minziro nilikuta nyaya za umeme zinaenda, nikajua huko zinapoelekea huko kuna watu, na penye watu kuna fursa. Pale ulipo ndipo kuna fursa. Pale ulipo chimba dhahabu, pale ulipo. Mimi nasema nikiwa Marekani ndipo maisha yangu yataanza kupaa. Yaani nikiingia kwenye ndege ikaanza kupaa, na mimi maisha yangu yanapaa. Wewe yanaweza kapaa hata ukiwa hapa, yanaweza kapaa ukiwa Bukoba, yanaweza kapaa ukiwa Mafumbo, yanaweza kapaa ukiwa Buyekera, yanaweza kapaa ukiwa Kashai, yanaweza kapaa, yanaweza kapaa. Pale ulipo ndipo kuna fursa. Tazama, muda unaenda na maisha yana gia ya kurudi nyuma. Maisha yana gia ya kurudi nyuma, muda unaenda. Linalowezekana ulifanye, uje usimulie vizazi na vizazi kwamba jambo hili lilifanyika hapa. Usinione mambo yalienda hivi. Na waomba sana, point ya mwisho, weka pamba masikioni, usisikilize maneno yanayoua mawazo mapya. Weka pamba masikioni, usisikilize maneno yanayoua mawazo mapya. Maneno kama hivi: litachukua muda mrefu. Litachukua muda mrefu. Kuna watu unatoa wazo wanaanza kukupinga, litachukua muda mrefu. Ngoja nikwambie, Roma haikujengwa siku moja. Roma haikujengwa siku moja. Roma haikujengwa siku moja. Ili ukarabati wa kanisa hili umechukua kama miaka mingapi? Zaidi ya miaka 12, sivyo? Lakini angalia lilivyo. Nimeona masista wametoka Arusha wanasema, jamani, cathedral hatujawahi kuona. Lakini vitu vizuri vinachukua muda. Mtu mwingine anakuachia tamaa, itachukua muda. Hapa usikate tamaa. Vitu vizuri vinachukua muda. Mfaransa Marshal Louis alipomwambia mtunza bustani wake kuwa anatamani kupanda aina fulani ya miti, mtunza bustani huyu alisema mti huu ili ukomae na kuvunwa unachukua miaka 100. Na Marshal Louis akasema kama ni hivyo, hatuna muda wa kupoteza, tuanze kupanda mchana huu. Ingawa inachukua miaka 100. Muda mzuri sana wa kupanda mti ulikuwa ni miaka 20 iliyopita, lakini akasema tuanze sasa, tuanze. Muda wa pili mzuri sasa ni sasa. Kuna watu mawazo wataambia ni ngumu sana kulitawala hili wazo, ni ngumu sana. Washindi wanaona majibu katika kila jambo gumu, na watu wanaoshindwa wanaona jambo gumu katika kila jibu. Ni kama watu wanaofanikiwa wanaona fursa katika changamoto, wanaona fursa katika matatizo, lakini watu wanaoshindwa katika fursa wanaona changamoto, katika fursa wanaona shida. Linawezekana, lakini ni jambo gumu. Linawezekana. Nimetembelea cyber cafe moja hapa mjini, sitaki kuitaja jina. Nikawaambia, nilichapa insha, niliandika insha kwenye WhatsApp nikamtuma, lakini nataka mnitoe iingie kwenye soft copy, niingize kwenye laptop. Wakaniambia, father, haiwezekani. Kama umeinani hivi haiwezekani kuitoa. Akasema what? Sasa si nyie mme specialize hivi ndo eneo lenu la kujidai. Sasa mimi eneo langu la kujidai ni Biblia. Akasema ngoja niwaelekeze. Nenda pale na kutumia hiyo, alafu ikopi. Ukishamaliza kuikopi, fungua email, fungua sehemu ya compose, ipaste pale, nitumie.
Tukawa tumemaliza. Lakini amesomea hivyo ananiambia haiwezekani father. Nikasema mimi vyangu ni Biblia, lakini hili najua linawezekana, ngoja nikakuelekeze. Mwambie jirani yako, futa neno haliwezekani. Mimi neno impossible nina kamusi, nimepitisha kalamu kwenye neno impossible. Na leo nimekutana na mtu yuko kwenye hayo mambo, ndo anashinda hayo mambo ya WhatsApp na nini, akaniambia father, haiwezekani kama umeiandikia humo haiwezekani. Nikasema what? Ngoja nikuelekeze, fanya hivi, fanya hivi, ngoma ikaenda. Naomba neno haiwezekani, huo msamiati ukiusikiliza, weka pamba kwenye masikio. Na leo nimeweka pamba kwenye masikio yangu, nikasema inawezekana. Haijalishi watu wanachokuambia, maneno na mawazo vinaweza kubadilisha dunia. Mwingine atasema linahitaji kufanyiwa kazi sana. Hayo ni mambo yanayohuwa mawazo mapya. Usikubali maneno ya kuvunje moyo. Kunguru mkabure ufa njaa. Kunguru mkabure ufa njaa. Usipolifanyia kazi wazo hilo utakufa njaa. Linahitaji. Alafu ukiwa na wazo ukachelewa, si wazo la kuwa wakala wa M-Pesa eneo ulipo. Unasema nitafanya kesho, kesho kutwa, baadaye unakuta kibanda kesho kutwa mtu ameshaweka. Unasema ayeye, nilikuwa na wazo kama hili hili. Ni hili ndo nilikuwa nawaza. Sasa mbona ukulitekeleza? Chochote kifanyie kazi. Huku makaburini wamejaa watu waliokuwa na mawazo na ndoto kubwa, tatizo hakuyafanyia kazi. Tulikaa na Padre Deodatus siku moja, tukasema kwa nini tusiwe na sisi na kipindi cha watu kuja jioni, maana zile misa za asubuhi tafakari ni fupi. Kwa nini tusiwe na kikundi hiki tukakianzisha, watu wakawa wanakuja wanasikiliza neno la Mungu, kwa sababu asubuhi ni muda mfupi. Tukapata hilo wazo tukalifanyia kazi, ndio sasa tuna kipindi hiki kinaitwa Saa ya Kuchota Baraka. Lilikuwa ni wazo, lilikuwa ni wazo, lilikuwa ni wazo. Kwa hiyo wazo ukikaa nalo unakufa nalo. Sasa hivi kuna mtu yuko Korea ametazama kipindi hiki, amenitumia message. Mwingine yuko Uingereza ametazama kipindi hiki, tuna correspond, kuna mambo ambayo tunasaidiana. Unaona, hiki kipindi kinaenda, huyo yuko Korea, huyo yuko Uingereza. Kuna watu niliowafundisha namna ya kuhubiri, wanafunzi wangu mapadri ambao wanafanya kazi Marekani, na wenyewe wanatazama kipindi hiki. Lakini lilianza likiwa wazo. Tungesema itakufanyia kazi, watu watakuwa wengi, hii tusingekuwa na saa ya kuchota baraka. Wazo lolote lifanye, weka pamba, weka pamba, weka pamba kwenye masikio kwa mtu anayekukatia tamaa, na tena usiambatane naye sana, msalimie tu kama Mkristo mwenzako, lakini asikufanye ukate tamaa. Mawazo mengine hatuko tayari, hatujaandaliwa kisaikolojia. Unasema hatujaandaliwa kisaikolojia. Hakuna jambo lolote linaweza kufanyika kama mtu atangoja alifanye vizuri kiasi kwamba halina kasoro. Kusitasita ni ugonjwa, dawa yake ni tenda, anza. Lile wazo mlionalo kwenye familia, anza. Mnangoja nini? Mimi najua kuna wazo fulani huku, anza. Kuna wazo unapanga shughuli kuifanya, anza. Kuna miaka 5 Kenya wa kuajiri madaktari, miaka 5 Kenya, kipindi fulani wakati wa utawala wa Moi, miaka 5 wa kuajiri madaktari. Kwa hiyo walichokifanya, wakaanza wengine kuanzisha maduka ya madawa, wengine wakaanza vishughuli vya kujiajiri. Walipowaita kwamba waje kazini, wengi hawakwenda. Tayari walikuwa na kazi zinazowalipa vikubwa. Walikuwa kwenye mashirika ya afya, walikuwa wapi? Yaani hicho kipindi kilikuwa ni cha matatizo na dhiki, lakini kiliwajenga. Maana nyakati ngumu zinajenga watu wabunifu na watu wenye mioyo migumu na wenye nguvu. Kwa hiyo usikate tamaa, wazo ulilonalo anza, fanya kitu. Hata ukiwa mwanafunzi au waliovumbua vitu fulani fulani hivi, hawakuwa wanafunzi waliovumbua Facebook na nini, walikuwa wengine wanafunzi wako vyuoni wakavumbua vitu vikawasaidia. Wengine wanasema watu watasema nini? Wewe ukianza hivi watu watakusema vibaya. Watu watasema nini? Kuna mama mmoja aliandika chini ya kiatu chake, Watu wanasema nini? Akaandika maneno chini ya kiatu chake. Wakimsema vibaya anatembea anasema, watasema nini, iko chini ya kiatu, mimi napiga hatua. Napiga hatua. Ukikalia watu watasema nini, uweze ukapiga chochote, hatua yoyote. Hata watu wakuite mweu. Mbona Festo alimuita Paulo mwenda wazimu? Lakini alituandikia hizi barua zote tunazoziona. Lakini Paulo aliita mwenda wazimu. Yesu alisema amerukwa na akili. Wewe anza kitu, kwa sababu aliona anataka kuleta mapinduzi ya kidini, yani mazuri sana, kuwaonyesha watu, kuwafundisha watu juu ya Mungu na kuacha mambo ya jicho kwa jicho, kidonda kwa kidonda, jeraha kwa jeraha. Wakasema wewe mtu atakumaliza wewe ni mwenda wazimu. Na tena kuanza na wasomi, alianza na wavuvi. Wakasema wewe ni mwenda wazimu, wavuvi watakusaidia nini? Kumbe wavuvi walikuwa na karama fulani, wana uvumilivu. Wanajua namna ya kutega samaki. Sema watatumia mbinu zile zile kupata watu. Akaita wavuvi, wakamwita mwenda wazimu. Mimi ukiwa na wazo lolote lifanyie kazi, na tena umechelewa. Najua lile wazo ulilonalo umechelewa. Tunaelewana? Kesho naomba uanze lile kazi, ulifanyie kazi. Ile biashara unataka kuanza kuwekeza ifanyie kazi, usichelewe. Ukichelewa mwingine anaingia. Ile wazo ulilonalo na mwingine analo, sio wewe. Roho Mtakatifu anawaangazia watu vile vile. Utashangaa methali moja ya Wahaya inafanana na methali nyingine ya Urusi. Kwa sababu walikutana lini? Hapana. Mungu anatuangazia wote. Wazo ulilonalo ukichelewa, mwingine anaanza. Linalowezekana, weka pamba, weka pamba, weka pamba. Mtu asikukatishe tamaa. Wengine watasema tusubiri tuone. Ngoja ngoja umiza tumbo. Chuma hupata kutu kutokana na kutotumika. Maji hupoteza usafi wake sababu ya kutuama. Kutofanya lolote kunaua mawazo. Usisubiri muda hautakuwa kamwe muda sahihi. Mwingine anasema perfect time, muda sahihi. Anzia ulipo, tumia vifaa ulivyo navyo, vifaa vizuri zaidi vitakukuta njiani. Wewe anza tu, mambo mengine yatakukuta njiani unaenda. Na Mungu ndicho anachofanya. Vitu vingine nataka vitukute njiani. Alipowatibu wakoma, Yesu aliwaambia, msinisumbue Bwana, nenda mkajionyeshe kwa makuhani. Wakasema hatujapona, tutaendaje? Akasema nenda. Biblia inasema walipokuwa wanaenda wakatakasika. Mungu anataka wewe uanze. Ukiwa unaanza, unaenda, ndio mambo mengine yatafanya nini? Yatakuja. Anza tu. Mambo mengine yatakuja, yatakuja. Kuna jamaa tunataka kwanza kujenga kanisa pale kituo cha Ija Kishomberwa. Kuna jamaa tulikuwa tunazungumza naye akasema, Father, sasa tuweke mawe, tuanze kuweka mawe, tuweke matofali ya bloko. Watu wakishaona mawe na matofali yameingia na msingi umeanza kujengwa, watakuja kutusaidia. Yaani watakapoona tunaendelea, msaada unafanya nini? Unakuja. Lakini ukikaa ukijikunja hivi tu, mambo hayataenda. Kuna mtu aliyekuwa anaenda kukata mti saa 1 mpaka saa 4 hajaanza. Akamuuliza, unafanya nini hapa chini ya mti na shoka? Akasema nimekuja kukata mti. Sema ulikuja saa ngapi? Sema saa 12. Mbona hujaanza? Akasema na ngoja nitokwe jasho. Nikitoka jasho ndo naanza. Jasho linatoka wakati unafanya kazi. Wewe anza. Tatizo hatupangi kushindwa, tunashindwa kupanga. Naomba mwambie jirani yako, hatupangi kushindwa, tunashindwa kupanga. Tumsifu Yesu Kristu. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Ninawashukuruni sana, tumepitisha dakika 3, tulianza tumechelewa kidogo. Ninawashukuruni sana na nawakaribisha tena kipindi kijacho. Karibu sana, lakini kesho nitatuma wazo la kipindi kijacho kwenye mitandao, nafikiri mtalipokea kesho. Na waomba karibuni sana siku ya Alhamisi tukutane hapa hapa. Naomba unapotoka hapa lolote lile ambalo umelipata liandike chini, seme warau haya mambo mengi aliyoongelea padri, warau ili moja nitalifanyia kazi, warau moja.
Na ikiwezekana uwe na diary. Diary zetu zina mipango ya kupanga mambo yajayo. Utoke hapa upange mambo ya miaka 20, miaka 50, miaka 5 ijayo, miaka 20, miaka 10. Hatupangi kushindwa, tunashindwa kupanga. Hatupangi kushindwa, tunashindwa kupanga. Naomba tusimame tusali. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Nikiwa naweka kituo mnasema amina, sivyo? Mwenyezi Mungu awabariki. Mwenyezi Mungu awainulie uso wake. Mwenyezi Mungu awe nyuma na mbele ya mipango yenu. Mwenyezi Mungu awasaidie kupanga na kuota ndoto. Mwenyezi Mungu awasaidie kutekeleza hizo ndoto. Mwenyezi Mungu awape rasilimali, awasaidie kupata mitaji. Mwenyezi Mungu awainue kwa shughuli mnazozifanya. Mwenyezi Mungu awasaidie walipoishia wengine, nyie mwanzie hapo. Mwenyezi Mungu abariki kazi zenu. Mwenyezi Mungu abariki biashara zenu. Mwenyezi Mungu abariki nyumba zenu. Mwenyezi Mungu abariki watoto wenu, wawe sababu ya furaha yenu. Mwenyezi Mungu abariki mipango yenu, ndoto zenu na malengo yenu. Kila kitu mnachokigusa Mwenyezi Mungu awasaidie muwe na mafanikio. Mipango bila utekelezaji inabaki hivyo hivyo. Mwenyezi Mungu awasaidie kutengeneza mipango yenu. Kila neno liutwae mwili, kila wazo lionekane machoni. Mungu awabariki kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Nendeni na amani. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana, asanteni sana, asanteni sana. Nashukuru.